Leo niko na Thabit Mlangi, tunazungumza masuala ya utaifa hapa. Nimsikie kwanza. Karibu sana.
Shukran sana kaka.
Uko vizuri eh?
Nipo vizuri.
Sawa, hapa tunapatana vyema kabisa. Thabit Mlangi, msikilizaji na mtazamaji, nikumbushe ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano na mikakati. Tunazungumza naye hayo mambo mengi na ana mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Tumekuwa tukizungumza mambo mengi makubwa ya kitaifa katika kujaribu kukumbushana na kufahamishana mambo yanavyokuwa.
Yeah.
Tumewiwa leo tuzungumzie swala la uzalendo. Karibu sana Bwana Thabiti.
Nashukuru sana. Shukuru sana bwana Khalid.
Sawa, tutaenda juu sana lakini tunaweza tuanzie chini kabisa.
Ndio.
Yes, kwa sababu si tu hesabu, si chemistry zinazoonekana ngumu, lakini hata mambo huwa yanaonekana magumu. Mambo ya uzalendo nini, watu mambo gani tena?
Ni kweli. Ndio.
Lakini kwa utaalamu wako turahisishie sana hii. Kwa lugha nyepesi sana, watu wangu wa Kagera kule na wengineo maeneo mengine hapa nchini waelewe hiki kitu ambacho tunataka tukizungumze leo. Tuna wajibu huo katika taifa letu sisi bwana.
Ni kweli kabisa.
Tukisema uzalendo Thabiti, tunamaanisha nini hapo kwanza?
Uzalendo kwa maana rahisi ni ule upendo ambao mtu anakuwa nao kwa taifa lake. Na ule upendo huwa unapimwa ni kwa kiasi gani huyu mtu atakuwa wa mwisho kutumia njia tofauti na zile zilizowekwa katika taifa lake la kubadilisha uongozi. Na uzalendo pia unapimwa kwa kiasi gani huyu mtu anaipenda nchi yake mpaka afikie hatua ya kupoteza imani na wanaomuongoza. Kwa hiyo kiwango cha kupoteza imani kikiwa kipo naweza kusema juu sana mpaka ukifikia unahitaji huyu mtu kumkarakara sana, tunaweza tukasema huyu mtu ni mzalendo. Kwa sababu uzalendo sio kukosa, sio maana yake kwamba yani sio kutokuweza kukasirika, hapana, lakini ni vitu gani mpaka vikupelekee kulikasirikia taifa lako. Kwa hiyo vile vitu vikiwa vipo kwa kiwango cha juu mpaka uvifikie, tunasema huo ni uzalendo. Lakini mifumo inayoongoza nchi hivi ufanyweje mpaka ufikie wakati sasa useme mimi hii mifumo siiamini tena? Huo ndio tunasema kile kiwango mpaka kifikie hapo. Kwa hiyo wakati unacheza kama kipo juu, tutasema hili ni taifa la watu ambao uzalendo wao, yani kupenda nchi yao kuko juu. Lakini pia kitu kingine ni kwa kiasi gani unaweza ukawa tayari kulisema taifa lako vibaya, yani vipimo gani vinavyoweza vikavunja mpaka viwango vyako vya ustahimilifu, ile resilience, useme sasa naweza nikawa tayari kutukana viongozi, kulitukana taifa na kuzungumza mambo ambayo kimsingi nikiyatoa mdomoni nitasemwa kwamba uzalendo wangu umeshuka au umeisha kabisa. Hiyo ndio maana ya uzalendo, ni yale mapenzi kwa taifa lako yanayosababishwa na ustahamilivu ulionao, sio kwa sababu taifa halikukosei, sio kwa sababu viongozi hawakukosei, au sio kwa sababu mifumo haikosei, au sio kwa sababu hauwezi kuongea, lakini unajizuia kwa sababu unaamini kwamba lile wazo la Tanzania mama ndio msingi wa kutuunganisha na ndio msingi wa kutupa vyote tunavyovitamani katika ndoto zetu. Kwa hiyo unailinda nchi kwa hali na mali ili uweze kufikia huko.
Uzalendo una gharama sana.
Uzalendo una gharama kubwa. Uzalendo mtu hazaliwi nao. Mtu unaweza ukazaliwa na tabia za kurithi, magonjwa ya kurithi, lakini uzaliwi na uzalendo. Uzalendo ujengwa, yani ni kitu ambacho binadamu kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, karama yake na kadiri yake, anaamini kwamba kama nisipokuwa katika taifa hili ninayoyapata, sio kwa maana ya utajiri, yale ambayo nastahiki kuyapata siwezi nikayapata nikiwa katika taifa lingine lolote. Kwa hiyo vile vitu ndivyo vinavyomjenga mtu aseme mimi nitalifia taifa langu, sitokubali kuliharibu taifa langu, kwa sababu nikiliharibu hiki ambacho nakipata katika stahiki yangu siwezi nikakipata katika taifa lingine lolote. Huo ndio unaitwa uzalendo. Ni sawasawa na wewe unaweza ukawa upo sehemu unayotafutia riziki yako, watu wakikutendea vizuri unatokea kuwapenda. Sasa vile vitu vinajengwa, yani unalifia shirika, unaifia ofisi, unafia jeshi. Ni kwa sababu kuna vitu ndani yake vinakufanya uamini kwamba malipo pekee, ile reciprocity yako kwa hiyo taasisi yako, kwa nchi yako, ni wewe kuwa na mahaba yaliyopitiliza mpaka yanafikia ile ngazi tunasema mawarda kwa taifa lako, ili uweze kuhakikisha kwamba hupotezi zile tunu ambazo unaamini hauna pa kuzipata. Kwa hiyo hili hayo yatokee, hiyo ni byproduct tu. Kumbe tumeona uzalendo ni byproduct. Ni lazima kuwepo na sababu za kumfanya mtu awe mzalendo, na hizo sababu ndio gharama zenyewe.
Ni lazima kwenye taifa kila mtu awe mzalendo.
Katika taifa kila ni vizuri kila mwananchi hawe mzalendo. Tunaweza tukatofautiana viwango vya uzalendo, lakini angalau kiwango cha chini cha uzalendo kiweze kufikiwa. Kwa mfano, kiwango cha chini ni nini? Niliwahi kukupa mfano wa ile survey ya ustahamilifu, resilience survey waliofanyiwa Wayahudi. Waliulizwa maswali matatu. Una vipi unavyoiona Israeli leo? Akasema tumekuwa dhaifu sana. Viongozi wetu unawaonaje? Wakasema tumekuwa na viongozi waoga, hawataki kuchukua maamuzi magumu, hawapigani tena vita, tumedharaulika. Lakini swala la tatu lilikuwa pamoja na hayo yote, uko tayari kuondoka Israel? Majibu kwa asilimia takriban 98 ya watu wote waliofanyia survey walisema hatuko tayari kuondoka kwa sababu maisha tunayoyapata hapa hatuwezi kuyapata popote. Kwa hiyo viwango vya uzalendo vinaweza vikatofautiana, lakini kiwango cha chini kabisa ambacho kila binadamu anapaswa kuwa nacho tunasema quantum of solace au quantum of patriotism, ni kile ambacho bado mtu pamoja na kuyumba kwa viongozi, kuyumba kwa mifumo na mambo mengine, anaamini bado hawezi kupata tija ambazo anaendelea kuzipata katika taifa alilopo. Hiko ndio kipimo. Ukishaanza kuona watu wanakuwa wako tayari kulisema taifa vibaya kupita kiasi, hawalitaki. Unapoanza kuona watu wanakuwa wanakosa imani kupita kiasi, zile zote ni viashiria hawalitaki taifa hilo. Watu wa namna hiyo ni rahisi sana kuwabadilisha au kuchagua hata adui, ili mradi tu wafikie malengo ya kundi lao. Kwa hiyo taifa linapoanza kuonyesha viashiria hivyo, watu kukosa imani na uongozi, kukosa imani na mifumo, kuwa tayari kulisema taifa lile vibaya, lakini kuwa tayari kulipuka, kuchukua njia ambazo sio za kikatiba katika kufikia malengo yao ya kikatiba, tunasema hivyo ni viashiria kile kiwango cha chini, ile quantum of solace, kiwango ambacho mwananchi anapaswa kuwa nacho ili aitwe mzalendo, kinaanza kupotea.
Basi kwa maana hiyo, mfano wale jamaa ile survey yao, ile swali la mwisho, pamoja na yote hayo wakakataa kutoka Israel.
Yeah.
Kwa hiyo ni pamoja na yote hayo, isije ikatokea ukaukataa Utanzania wako.
Pamoja na yote, yani kile kinachokufanya uendelee kuuvunia Utanzania wako ndo tunaita quantum mechanics. Katika mikakati ya kikwantum tunasema kile kinahitaji kiwepo, quantum physics, ili wewe sasa uitwe bado ni Mtanzania.
Inaweza ikawa ngumu sasa kwa sababu kero zimekuwa nyingi.
Ndio. Ndio.
Nashindwa nifanye nini hapa?
Ndio.
Inabidi ni ukatae utaifa.
Ndio.
Ni kosa.
Si kosa. Yaani umeuliza swali zuri sana Gangana. Ni kwamba inapofikia kuna vitu vimekusababishia, kwa sababu tunavyosema neno resilience, sisi watu wa mikakati huwa tunaibeba maneno. Kama sasa hivi tumehama katika game theory, kule tunatumia quantum physics, quantum strategy, na hivyo hivyo neno resilience sio la kimikakati, ni neno la kifiziksi. Ni ile hali ya kitu chenye kilichotengenezwa kwa elastic kuvutika, kitaweza kuhimili kupanuka kiasi gani mpaka kipasuke. Kwa hiyo kama mtu anaweza akashinikizwa, ndio maana tulisema uzalendo ni gharama kubwa, akakosa imani na mifumo, viongozi, akatoa ondoa kabisa mahaba na nchi yake, ikafikia wakati hawezi kufanya chochote na akaona fahari kuendelea kuitwa mtu wa taifa hilo. Then mtu wa namna hiyo atakapofikia kupasuka, anakuwa na sababu za kupasuka. Kwa hiyo kupasuka si kitu ambacho kinashangaza katika kupoteza uzalendo. Hiyo ndio maana yake.
Mm.
Kwa hiyo kupasuka na mtu kupoteza uzalendo kama kuna sababu za msingi, hilo si kosa kabisa, si kosa.
Mm-hmm.
Uzalendo ni matokeo ya mtu kutendewa vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunajengaje uzalendo? Tunamjengaje kizazi chenye wazalendo?
Umeuliza swali zuri sana na mimi napendaga maswali yako.
Mm. Mm.
Uzalendo tumesema unajengwa, lakini kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia mikakati ya hisabati katika kutekeleza mambo yetu yote ya mipango, lakini na mbinu za kufikia mipango yenyewe tulikuwa tunaita game theory, ndio sayansi ya mikakati.
Mm. Mm.
Tunawafundisha vitu vinavyowafanya wajisikie fahari kuwa watu wao. Lakini sasa kama unavyojua, game theory inakwama pale ambapo kiwango cha kuwajenga watu wawe wazalendo kinakuwa sawa na kiwango cha kuwakera. Yani game theory maana yake ni kwamba watu unawafundisha sasa uzalendo kupita kiasi, wanakuelewa, lakini vitendo unavyowafanyia kuwakera vinakuwa sawa na kiwango unachowafundisha uzalendo.
Mm. Mm.
Kitaalam tunaita Nash equilibrium. Ile ikigongana pale ni kwamba kumfundisha mtu uzalendo itakuwa ni kazi bure, na mtu atakuwa tayari hata kuwa adui dhidi ya taifa lake, ili mradi tu uadui wake utaweza kumpatia maslahi ya kundi lake. Sasa tukasema ya
Unajua, Thabiti, kwanza kabla hujaendelea hapo, nimeona hesabu kali sana kwa jinsi huo utaalamu wenu ulivyo.
ndio
Hii ni namna ambavyo kile ambacho unaweza kukitoa ndicho ambacho unaweza ukakipata.
hivyo hivyo, na hiyo ndio game theory. Yani game theory maana yake ni kwamba unaweza ukajenga, lakini ukakuta kujenga kwako unafanya matendo ya kuharibu.
Mm.
Ndio maana tunasema matokeo katika game theory ni zero sum. Hakuna matokeo. Kama tutafika katika Nash equilibrium, tumeshashindwa wote.
Mm.
Sasa watu wa mikakati tukasema hapana, huwa hatupendi kushindwa. Tukaja na quantum mechanics.
Mm.
Quantum mechanics ni ile hali ya kuwajenga watu uzalendo katika strategy, sio tu uzalendo, katika maana nyingine yoyote unapotaka kufikia lengo lako, ni kuhakikisha kwamba huyu binadamu, kwa sababu ni rahisi kuchukia, na anapochukia anaweza akapoteza uzalendo wake. Lazima utumie njia ambazo utahakikisha hata atakapochukia hawezi kufikia kile kiwango akapasuka akapoteza resilience.
Mm.
Sasa hicho kiwango unakifikiaje? Tuna kitu sisi tunaita kitendo cha kikwantum, ile quantum event. Na quantum event hapa ni kwamba huyu mwananchi anahitaji kuona sababu ya kulipenda taifa lake, na sababu hizo zinajengwa kwa kutumia vitu mbalimbali kuhakikisha kama ni utafutaji wake, usalama wake, mambo yake ya kijamii, elimu yake, usalama wake na vitu vingine anavipata kutokana na kiwango chake kama binadamu.
Mm.
Tunatofautiana.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la viongozi kuhakikisha kwamba wao viongozi ndio sisi kitaalamu sasa tunawaita ni chanzo cha mionzi ya sumu, radioactive sources.
Mm.
Katika yule paka wa Schrödinger katika quantum mechanics, Bwana Schrödinger alikuja na wazo lake la paka.
Mhm.
Unamuingiza paka kwenye boksi, alafu kwenye boksi unaweka vitu vitatu. Unaweka cha kwanza ni ile mionzi ya sumu, radioactive source.
Mm.
Kitu cha pili unaweka detector, alafu unaweka na sumu. Ile radioactive source itakapooza, ambao sasa hawa ndio viongozi, ile moral decay, hii detector itabaini kwamba hii chanzo cha radioactive kimeshaoza.
Mm. Mm.
Detector ikibaini tu itaachia sumu. Itakapoachia sumu paka atakufa. Kwa hiyo sasa Schrödinger anatuambia kwamba paka ambaye ndo dhana yangu ya mlinganisho na mtu anayepaswa kuwa mzalendo hawezi akawa katika hali mbili, hatakuwa amekufa au atakuwa hai.
Mm. Mm.
Yaani mtu anapopoteza uzalendo hawezi akabakisha hata kidogo.
Mm.
Sasa utajuaje kama huyu paka ambaye ndio mtu mwenyewe unayetaka kuwa mzalendo bado ana uzalendo au hana uzalendo?
Yes. Mm.
Ni lazima ufanye mapimo na uchambuzi Katika chanzo cha mionzi ya sumu ambao kwangu mimi sasa naweka dhana ya uongozi.
Mm. Mm.
Je, uongozi bado uko imara? Umeoza kwamba detector haijagundua kiasi kwamba sumu imeshamwagika kwa wananchi, wameshaanza kupoteza imani nao, mifumo na vitu kama hivyo.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo sasa tunapofanya assessment lazima tuangalie viongozi. Je, wanaishi katika namna ambayo wananchi wakiwaona wanawaona bado ni wenzao?
Huyo mwamba kwanza aliweka hiyo formula ya paka anatokea nchi gani?
Schrödinger ni Mjerumani, na tunapozungumzia of course hiyo sisi tunaita Schrödinger's cat, yule paka wa Schrödinger.
Eh. Mm.
Nimeichukua tu dhana katika strategy ili kuielewesha vizuri kwa nini uongozi ndio radioactive source katika lile box la Schrödinger ambapo kuna paka na vile vitu vitatu.
Yes, jamii. Yaani kwa kifupi hatuchomoki.
Yes.
Viongozi wetu hawachomoki.
Ndio.
Hao ambao wanatuongoza tukitafsiri kwa sababu tunawaangalia wao.
Kabisa, kabisa. Ni kweli.
Wao ndio wanatakiwa tuongoze.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza nafikiri sifa ya kuwa kiongozi ni lazima uwe mzalendo wa mfano.
Yaani wewe ndio huwe mfano wa huo uzalendo unaowataka hawa wananchi wawe nao.
Sasa kwenye matokeo ya kisiasa nini, unasema unaweza yani mtu akakuchokoza mpaka ukapasuka.
Ndio.
Mimi naiona hiyo inatumika sasa hivi, yani ile mtu anamshuti mtu alafu watafsiri tu akitukanwa, ah, jamaa ameshindwa le, sasa mbona anatukana?
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio.
Tayari tumeshampata.
Ndio.
Au jamaa amejibu yule, anatakiwa akae kimya.
Ndio. Ndio.
Tunajenga taifa sasa kwa mambo haya ya kuumizana, ya kujaribiana.
Na kwanza katika swala la kuwa provoked, ile kukarwa karwa na wewe ukakereka, ukajibu, ukapitiliza katika kujibu, ukakosea, hivyo sio vipimo vya uzalendo.
Yes.
Yaani unapokuwa mzalendo maana yake ni kwamba huzuiwi kukasirika, lakini tu tunachokisema ni kwamba hasira zako zote utakazokuwa nazo bado zisiondoe sifa ya msingi ya wewe kujiona, yani kuona ufahari kuwa Mtanzania.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukatukanana, tukafanya mambo mengine, viongozi tukawakosoa, lakini kuna ukosoaji ukiuona unasema hivi ni viashiria vya kukosa uzalendo. Na hivyo viashiria sasa, ili uweze kuvitibu ni lazima ukaangalie watu ambao wanawajibika kuhakikisha kwamba hivyo vitu havipotei, ambao sasa hao ndio viongozi.
Mm.
Maisha yao, haiba zao kwa watu wanafanana nao. Wao watu wakiwatizama kwa mfano, wakiupata ule ukwasi walionao unaendana na vipato vyao vya halali.
Mm.
Yani hivyo vitu vinaweza vikawapa watu nafasi ya kusononeka au kuendelea kuwa na imani nao. Kwa hiyo kimsingi mfano wa Schrödinger katika quantum mechanics ni kwamba quantum physics katika mikakati tukiitumia ni kwamba yenyewe haijui locality wala haiathiriwi na center of gravity.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwenye game theory mkikutana wote mna viwango sawa vya kukera na kufundisha, kimoja kitamwacha mwenzake. Na mara nyingi uzalendo unakosekana kama huyu mtu umeshamfundisha lakini umtunzi vizuri.
Mm.
Katika game theory ni kuhakikisha namna gani unaitunza hii tunu ya huyu mtu kubakia kuwa mzalendo, kwa sababu wewe ndo una wajibu wa kuhakikisha anafikia yale ambayo kama binadamu atajihisi yuko
Sawa. Damu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
vizuri.
Yes, yani itokee sasa sina sababu yoyote ya kuichukia Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yani itokee hali hiyo kwamba kwa sababu mimi nahitaji tu labda maji hivi, nahitaji tu elimu, hospitali, nahitaji vitu na sasa nataka nini tena?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo swali ukijiuliza, na kama hauna sababu hizo, basi wewe ni mzalendo.
Wewe ni mzalendo. Yaani chochote ambacho hakikuondolei, yani wewe mwenyewe ukijifanyia mapimo.
Mm.
Tulimsikia mama juzi anasema vijana wamesoma, wameenda JKT, wamerudi hawana kazi, wako sasa wapo katika jamhuri ya Twitter wanatutukana.
Mm.
Na mama akasema wana haki ya kututukana.
Mm. Mm.
Sasa ile kitaalamu mama alichokifanya ile ni quantum statement, ile ni tamko la kikwantum. Katika quantum strategy sasa unaenda kuangalia ile radioactive source, wale watu wanaotakiwa kuwafanya hawa vijana wawe na maisha mazuri, wanatekelezaje majukumu yao.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapa nikifafanua vizuri ni kama huwa nampendaga kumtumia Mrusi mmoja anaitwa Anton Antonovich Kosnowski. Huyu jamaa ni mwanamikakati mzuri sana, ingawa maandiko yake yamefichwa sana na Warusi, hayapatikani, na hata ukiyapata ni kwenye lugha ya Kirusi na vitabu vinauzwa kwa minada, kwa hiyo ni pesa nyingi, vinafikaga mpaka euro 20,000.
Yaani hawa jamaa licha kwamba wa dunia kusoma ni shida, lakini bado wakaamua wafiche zaidi.
Ndio wameficha zaidi maandishi ya huyu mtu anaitwa AA Kosnowski. Kosnowski anasema lazima upange uwajibikaji wako katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni ya mkakati, na mkakati unahusiana na viongozi wakubwa. Kwa mfano, rais ameliona kuna tatizo la vijana kwenda jamhuri ya Twitter na kutukana. Hilo ameliona. Rais ana vyombo vyake katika ngazi ya strategy ambavyo ana tume ya mipango sasa hivi, ana idara ya ujasusi ambayo miongoni mwa mambo mengine ni kufanya uchambuzi wa geopolitics, geoeconomics, lakini pia kufanya economic intelligence. Na pia ana vyombo vingine vinavyomshauri katika ngazi yake yeye kama rais. Sasa vile vyote inabidi viwe na mikakati kwamba kama ni grand strategy au iwe strategy, lakini ni namna gani tutaenda kuwapa raha hawa watu ili kuwafanya hawa vijana warudishe, kwa sababu viashiria vya kukosa resilience na kutukana hivyo ni viashiria kwamba uzalendo umeshuka, sio kwamba umetoka kabisa.
Umeshuka. Yes.
Unaweza bado ukawepo, lakini umeshaanza kushuka. Ukiacha hivyo utapotea kabisa. Lakini ngazi ya pili ni operatika. Huyu jamaa Kosnowski ameita hivyo hivyo operatika, na ndio mtu wa kwanza kulitumia hilo neno duniani katika strategy. Yeye anasema sasa, baada ya ngazi ya rais, tume yake ya mipango na wanamikakati wazuri pale ambao wanaweza kusaidia, inachofuatia sasa ni kuanza operatika, sasa kuitekeleza ile kampeni. Sasa wanaotakiwa kutekeleza hiyo ni mawaziri. Ndio maana Rais Mkapa, Mungu amrehemu, alikuwa anawaita mawaziri askari wa mwamvuli. Sasa wale ndio wanaotakiwa kubeba mikakati iliyopangwa kitaalamu na Mheshimiwa Rais na taasisi zake zinazomsaidia waipeleke kwa wananchi. Lakini sasa wale wanapoenda kwa wananchi lazima waakisi maisha ya wale ambao wanawaaminisha kwamba wanataka kuwabadilishia maisha yao. Na ngazi ya chini kabisa ni tactic. Yaani hii sasa ni wale wasaidizi wengine wanaopokea amri kutoka juu, wawe ni maaskari, wawe ni wanasheria, kuhakikisha kwamba hizi battles, kwamba kuna strategy, mawaziri wanapita, na sisi sasa lazima tuwe tuna mbinu za kuhakikisha kwamba lile lililopangwa kule juu linafikiwa. Sasa kwa mujibu wa Kosnowski, haya mambo matatu ukiyafanya, ina maana unaweza ukafikia lengo lako la kikwantum. Na hapo ndipo ambapo panakuwa ni pagumu sana, kwa sababu quantum strategy maana yake ni kwamba hukubali kushindwa, lazima ufikie lengo ambalo umelikusudia. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa.
Thabiti, ukipima viongozi wetu ni wazalendo, maana lawama hawazikwepi hapa kwa tafsiri yako, kwa sababu lazima ndio kioo chetu.
Ndio. Swali ni gumu sana. Na jibu lake sio la moja kwa moja. Kuna wapo ambao wanafanania, ukiwaangalia unasema kabisa huyu kiongozi ni mzalendo. Wapo maisha yao ya kawaida, namna ambavyo wanajihusisha na wananchi wao, unakuwa hauna sababu ukimwangalia kiongozi hata kama haujala, lakini unasema naiona juhudi ya huyu kiongozi kuhakikisha kwamba kesho yangu inakuwa na matumaini.
Wanatufanya tusiwe na sababu ya kuichukia nchi yetu. Yes.
Lakini wapo ambao hawaakisi hiyo na wanalalamikiwa. Ndio maana sifa kwa wenzetu, kiongozi anapoanza kulalamikiwa lazima uchunguze kama si kwa kulalamikiwa kwa sababu kuna watu wanawabana, yani kama sio majungu majungu, huyo kiongozi anakuwa hafai kuendelea kuwa kiongozi, kwa sababu inakuwa sasa ndio ile decay of radioactive sources ambayo wananchi kwao inafanya detector itoe sumu, watu waichukie nchi yao na kuona vitu vya namna hiyo.
Kuwa maskini ndio uzalendo.
Kuwa maskini sio tafsiri ya uzalendo, na wala kuwa tajiri sio kwamba wewe sio mzalendo.
Maana kuna dhana hiyo ya kwamba kiongozi yule alienda akastaafu akawa maskini.
Hapana. Ndio.
Wanasema jamaa alikuwa mzalendo sana. Kiongozi yule alienda akastaafu akawa tajiri.
Ndio, ndio.
Jamaa yule alikuwa fisadi tu, yule sio mzalendo.
Ndio, ndio.
Tafsiri hapo Thabiti.
Kuwa maskini sio kwa maana kwamba wewe ndo mzalendo. Unaweza ukawa maskini kabisa tukakuona ni maskini, lakini ulikuwa ni kiongozi unayeongoza kutokuwa mzalendo.
Pengine ulichukua rushwa sana, ukajengea vimada magari, ukajengea nyumba, wewe mwenyewe ukabaki huna lolote.
Mm.
Sio kipimo.
Mm.
Lakini pia inawezekana ulikuwa ni kiongozi maskini, haukujihusisha na rushwa, lakini maamuzi yako yalikuwa sio maamuzi yanayoendana na nafasi ya madaraka katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na unaweza ukawa ni tajiri pia, ukawa ni kiongozi, lakini ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa pia. Sio dhambi kwamba wewe kwa sababu ni kiongozi basi usiwe tajiri. Yaani Wachina na falsafa yao wanasema kama wewe unafanya kazi kuliko mimi, kuwa tajiri sio dhambi.
Mm. Yes.
Yes, sio dhambi kabisa.
Mm.
Mtu unaweza ukawa ni kiongozi na wala umaskini sio sifa.
Na hata hapo hapo kwenye utajiri, kama kioo chetu, nabidi na mimi nipambane niwe kama wewe.
Yes. Ndio. Uwe kama ndio maana yake.
Unanishawishi hivyo. Yes, yes, yes.
Yaani muhimu ni kwamba utajiri wako huwe ni utajiri ambao unapimika.
Sawa sawa. Wow. Mm.
Yaani ni wahalali.
Na halali.
Yaani watu wakikuangalia wajue kabisa bwana Gangana ni bilionea, lakini unajua Gangana ana meli 10, ana meli 20 zinavua kila siku baharini, anavyo na kodi analipa.
Mm. Mm. Yes. Anavyo vyanzo hivyo vya kwake. Mm.
Yaani huwe ni mtu ambaye hauna makwazi. Yaani uongozi wako na pesa ambazo ulizonazo, tunaweza kusema huyu anaweza. Mbona Trump alikuwa ni rais bilionea mpaka alikataa mshahara, akasema hata mimi kulala Ikulu haina hadhi, nataka nilale nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Si dhambi kuwa tajiri na ukawa kiongozi kabisa, isipokuwa tu pale ambapo unatumia uongozi kupata pesa za mchezo mchezo na za kifisadi. Hiyo ndio inayoshusha ile dhana.
Nilitaka kuleta wazo kwamba kabla sijafahamu haya mazungumzo, nikasema hiyo kipimo cha uzalendo basi taifa lilianzishe project ya kufundisha watu uzalendo nini, pengine ingekuwa gharama kubwa sana.
Ndio.
Kumbe kwa staili hiyo hiyo, kwa project hiyo hiyo, tungewachukua viongozi wetu wote tukawapitisha hapo, tukawasiliba, yani wakitoka kwenye hayo mafunzo wawe ndio mfano wetu, sisi tutaiga kutoka kwao, alafu mchezo utakuwa ni rahisi sana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sana. Yaani uzalendo, kama kiongozi anapekuliwa vizuri kiusalama kwa maana ya vetting, na akaonekana ni kiongozi ambaye mizania yake ya kuwa mwadilifu ni mikubwa kuliko ya kuwa sio mwadilifu, anaweza akawa na nafasi kubwa sana ya kuwa ni kichocheo cha kuwafanya watu waone sababu za kuendelea kuwa Watanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako tuliloanza nalo kabisa, uzalendo Bwana Gangana ni matokeo, haurithiwi wala mtu azaliwi nao.
Somo limekuwa jepesi kabisa Thabiti. Sisi tunakushukuru sana kusema kweli. Lakini pamoja na hivyo, unajua kule kwetu kwenye mambo yetu kule, tukikutana tukitupia kule kwenye Gangana Info Channel, watu wanauliza Thabiti yuko wapi, yuko wapi, wapi?
Nashukuru sana. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unakuwepo, lakini mambo najua yanakuwa mengi na watu wanasema sasa Thabiti azungumzie kuhusiana na bandari sijui nini nini, lakini ulitoa wajibu wako huo.
Ndio, ndio.
Mimi nataka tuzungumzie hapa, tusizungumzie moja kwa moja kwa sababu yapo mengi yamesemwa.
Ndio.
Nataka nikazie kwamba niliwahi kufikiria nikasema kwa wale ambao wanapinga bandari, wanapinga kabisa, unaona wanapinga mpaka mapovu yanawatoka, na kuna wale ambao wanatetea mpaka mapovu yanawatoka.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baadhi yao katikati yao, kwa kila mmoja kwa upande wake, naona kuna uzalendo kati yake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukasema hivyo.
Ndio. Yaani kuna wale ambao kweli anapinga mpaka povu linamtoka, lakini nyuma yake hana shaka ni mzalendo kabisa na sababu zake ni za kizalendo.
Mm. Yes. Mm.
Na kuna wale wanatetea mpaka povu linawatoka, sio kwa sababu ni wazalendo, ni kwa sababu kuna maslahi anayapata kutokana na sakata lile.
Mm. Mm. Maslahi yake. Mm.
Kwa hiyo kipimo hapa cha uzalendo ni kipi?
Mm.
Kile ambacho mtu anakipinga mpaka anatoka mapovu, akipewa sababu za kisayansi kuhusiana nacho na bado akaendelea kupinga, unasema huyu upingaji wake nyuma yake kuna maslahi ya kupinga.
Mm. Mm. Atakuwa na shida.
Na hata yule ambaye anatetea tu mpaka povu linamtoka, lakini ukimwambia hapa ulipoongea umezidi kuwa confuse wananchi hapa, akasema sasa nimeelewa zaidi, unasema huyu utetezi wake ulikuwa maskini ya Mungu, sio kwa sababu alipewa chochote, ni kwa sababu tu alikuwa ameelewa, lakini katika kuelewa kwake akapitiliza mpaka chumvi ikazidi.
Anatetea. Akipewa sababu za kisayansi. Mm. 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 Mm.
Lakini bado ukiitoa ile chumvi, ukweli wake unabaki pale pale kwamba huyu mtu alitetea kwa nia njema. Kwa hiyo tusihukumu wote wanaopinga kwamba hawakuwa wazalendo, na wala tusiseme wote wanaotetea kwamba ni wazalendo.
Mm. Mm.
Wazalendo ni wale ambao baada ya kupinga Walipoelewa waliona tija, na wale ambao walielewa baada ya kueleweshwa walielewa zaidi.
Mm. Mm.
Lakini tusiseme kwamba huyu bwana sio mzalendo kwa sababu kapinga. Hapana.
Kwa sababu usaingia kuna watu unaviona vijitu vimechoka tu, lakini vizee kabisa vipo mtaani vinapinga ama vinatetea na hana chochote anachokipata kwa sababu tu yeye mwenyewe anaona kuna kitu kinamkereketa kama taifa.
Ndio, ndio. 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 Ni kweli, ni kweli. Yes.
Yes, tutazungumzia kabisa hapo, tutarudi nyuma kidogo kwa sekunde hata mbili tatu, misingi ya Mwalimu Nyerere kule nyuma kabisa, kuwatengeneza watoto vijana, wale ambao wataweza kuwa majasiri wenye kujenga, lakini na bado ule kupenda taifa lao.
Na hao walikuwepo wengi. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Umemzungumzia hapo Rais Samia, ile kutendo cha kukubali kwamba wana hoja zao waache, umeelewa eh?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Lakini pia kutia hofu, kwa nini watukane? Yani yes.
Ndio.
Nikumbushe kidogo watu wangu hapa hapa hapa, nichomekee swala langu la kura pale Afrika Kusini. Nipigie kura uwezavyo, kwa sababu tarehe 25 mwezi Agosti ndo mwisho, alafu tarehe 2 ama tarehe 2 Septemba ndo utoaji tuzo zitatolewa hapo Afrika Kusini. Ni rahisi sana, ukiingia kwenye Google unaandika vote.shiningstarsafrica.com, utaingia moja kwa moja kwenye website, utakutana na washiriki wote. Yupo baba mzazi na Peter vile vile Lugendo, wote wa TBC FM, na mimi nipo upande wa TV pale. Ni rahisi, utabonyeza vote, utajaza maelezo pale, jina lako, majina yako mawili, namba yako ya simu yetu ni 255, tunajumlisha 255, alafu na email yako utabonyeza proceed, utakuwa umefanikisha zoezi hilo. Ama ukinicheki kwenye namba ya WhatsApp hapa nikutumie namba ile, nitumie linki 07385908 54, na namba ambayo unaiona hapo chini kwenye runinga yako. Ama ukinicheki kwenye Instagram Khalid Ali Gangana, kuna maelekezo ya kutosha, kuna linki pale. Lakini vile vile ukiingia kwenye Shining Stars Africa kwenye Instagram yao vile vile wamekuwekea linki, itakuwa ni rahisi. Fanya hivyo uwezavyo. Tukimaliza hapa na Thabiti Mlangi, tulikuwa tunamzungumzia pale Mwalimu Nyerere alivyotaka mtu wa Tanzania wa namna gani.
Ndio.
Unajua tukikaa tukiangalia mamovie nini nini wa Amerika wanavyojisifu kwamba mimi ni Mwamerika, unajua yani pamoja na yote, yani ukiangalia mataifa mengine hata jirani mtu anajisifu yani, lakini sisi sometime unaona bora nende zangu Ulaya, watu hadi waliimba bora nende mbele.
Bora kuwa mbwa Ulaya kuliko mtu.
Bora, yes, saa nyingine ndio hiyo.
Yes.
Yes, yeah.
Yeah.
Shida hapo ipo eh?
Of course shida ipo, ndio maana nikasema njia ya kutoka hapa tulipo, maadam mama yetu ameliona na ameongea kauli nzito sana kwetu sisi wana mikakati, ni kuhakikisha kwamba mipango mikakati inafanywa kwanza katika ngazi ya rais.
Mm. Mm. Mm.
Yeye kaanza katika ile ngazi ya strategy, tume zake za mipango, na ile eneo naweza nikasaidia vizuri kama wataona inafaa katika quantum strategies, mambo ya symmetric strategy kama wanavyoenda Wayahudi, lakini na watu hii ngazi ya uongozi, wateuzi wa rais katika ngazi ya operatika wanaobeba maono yake, kwa kweli inabidi wajitathmini.
Mm. Mm.
Na grand strategy maana yake ni nini? Intelligence, military, diplomacy, polisi na uhamiaji vifanye kazi ya kutosha kubaini vyanzo vya uozo wa hii radioactive sources ambayo itaenda kuharibu uzalendo, na hatua kweli zichukuliwe. Lakini na wale wanaomsaidia rais wawe na weledi wa kutosha. Tumemsikia mara nyingi akitania, unakutana na lizungu lina macho ya bluu likipiga piga ro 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 ro. Sasa katika ngazi ya tactic kule pia lazima kila siku ni kujinoa.
Eh. Mm.
Uwezi ukaridhika na ulichonacho, ni kujinoa, kujiendeleza.
Mm.
Kujiendeleza sio mpaka uende shule. Wewe ukipata tu muda wako binafsi ukachukua vitabu ukawa na tabia ya kusoma, mimi nakwambia ukweli, tunaweza kabisa tukafikia sehemu Watanzania hawa wakawa wana, yani tukawa ukiambiwa hata uende tu Ulaya utasema labda nikatembee, lakini maisha yanaenda vizuri, viwanda vimeibuka, vijana wana ajira, wanaweza kujiajiri.
Mm. Mm.
Ukienda huko yani vitu vinakuwa moto moto, kila kijana mwenye haki ya kuoa anaoa. Sio sioi kwa sababu sina uwezo, nimemaliza chuo kikuu na miaka 10, yani mpaka nafikisha miaka 40 sina katoto.
Mm. Sina mm. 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 Yes.
Sasa nikioa nitampa nini?
Mm.
Yani sasa hata akijitathmini anaukimbia ule ushirikina, kwamba ile ushirikina ile kama niliwahi kusema, unafanya jambo ambalo huwezi ukalipima kwa nguvu ya sababu na matokeo.
Mm.
Sasa nikioa nitamlisha nini? Ukiona majibu hayaji unasema ngoja kwanza. Sasa tukiwa tuna watu wa namna hiyo, itafikia stage Wakibebwa sasa na upepo, baya baya baya, wanakwenda kwa sababu sasa wamebebwa, lakini ni wasomi.
Eh. Mm. Mm.
Baya baya baya, wamekwenda. Wale ni rahisi sana kuchagua maslahi ya kundi lao, hata kama hayo maslahi yanaletwa na adui wa taifa. Tukishafikia stage hiyo, mimi naita ni geopolitical risk, na nikisema ni geopolitical risk maana yake ni geoeconomic risk na ndio security risk.
Mm.
Hilo lazima yani viongozi ndio wanaowajibika kuhakikisha hilo linatokea.
Na hao wa katikati hapo, hao wa katikati hao ndio pana shida sana hapa.
Ndio
Na bahati mbaya mwananchi amewaruka, ameenda kwenye kioo chake, ameenda kwenye rais.
hapo ndio pana shida sana. Ndio, ndio
Yes, kwa sababu lawama zote anampelekea rais.
anapelekewa yeye.
Ameruka hapa katikati, kuna daktari, sijui kuna waziri, kuna nani, kuna nani. Sasa hawa napo wanapozingua ndio inapotokea miyeyusho, tunaweza kusema vijana.
Kabisa kabisa, ndio kabisa. Ndio maana nikasema hiyo sasa ni grand strategy.
Ah.
Yaani kama mama hilo ameliona, mimi kwa maoni yangu kuweza kuliondoa hilo tatizo, I say ni grand strategy, ambayo grand strategy sasa ndio inatengenezwa katika maeneo ya quantum physics.
Mm.
Tusibakie kule fundisha watu uzalendo, sio kweli.
Yes.
Utawafundisha watabomoka tu. Yani the best way ni kuhakikisha watu unawapa mahitaji yao yote, hata wanapo, yani uzalendo ni matokeo, yani ni by product tu.
Ya, ndio uzalendo utatokea.
Yani tukifanya namna hiyo, hata kama kwa kiwango cha chini, lakini mtu na degree yake ya uchumi akawezeshwa, hata atakapojiajiri basi aweze kuishi kwa kujiajiri. Yani akiangalia huduma za afya zipo, hata kama analipa kodi anaikuta hospitali, anaikuta wapi? Huyu mtu utamwambia aende wapi? Ndio maana unaona Wakenya wala sio matajiri, nikitolea tu mfano wa majirani, lakini wanajivunia kweli Ukenya wao.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Yani pamoja na matatizo ya maandamano kila siku, lakini yale maandamano bado ni kwa sababu wanaona hawa viongozi wanaiharibu tu Kenya yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini tukifikia katika level hiyo, viongozi wakawajibika katika quantum mechanics kama mfano wa paka wa Schrodinger tu, hicho ndio kiini cha kisasa cha kuondoa matatizo tulionayo.
Mm.
Na ndio maana mwanzo nikasema dunia imeshaondoka. Sasa hivi watu wapo kwenye quantum computer China huko, spidi mara milioni 100, ili tu wasiweze kuingiliwa kijasusi.
Mm.
Warusi wana quantum radar huko, ukipita na ndege yako inaita stealth wanaiona. Wayahudi wana quantum beam, Wachina wanazo. Kuna kipindi Wahindi walikuwa wanaenda pale Manchuria, ndege zinapasha joto zinalipuka, kumbe zile ni beam, quantum beam. Kwamba dunia sasa imetoka kwenye game theory, tupo kwenye quantum physics, na hizo ndo strategy za kisasa. Kwa hiyo mimi nimetoa wazo ambalo kimsingi mataifa ya kisasa yanafanya kurudisha imani upya ya watu kwa nchi yao, viongozi wao.
Mm. Thabiti bana, sisi tunatushukuru kwa somo hili, lisije likawa gumu sana, watu waka vitu vikastaki hapo.
Ndio, ndio. Yeah.
Hata hesabu inavyofundishwa kuna njia zake vile na mida yake vile vile.
Ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri leo tuishie hapa.
Nashukuru sana.
Yeah, sisi tunakushukuru sana kwa elimu hiyo. Next time tukikutana tutakuja kuangalia kwa kisi mifumo inavyorekebishwa, mifumo mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi namuita Rais Samia ni master wa mifumo.
Ni kweli.
Anaacha legacy yake hapo kwenye mifumo.
Yes, ni kweli.
Unajua sasa ingine usema ikiwezekana ataachana na vitu vingine, abaki tu kwenye kurekebisha mifumo tu, alafu vitu vingine vitapata baadaye.
Mimi huwa namuita ni Grandmaster of Strategy.
Sawa, shukrani sana. Kuna haja hapo viongozi wetu nafikiri watakuwa wameelewa, wamesikia, na hata mwananchi mwenyewe na vijana ni viongozi watarajiwa, basi wakipita humo mambo yatakuwa mazuri. Kila la heri brother, na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana kaka.
Sawa.
Yes.
Shukrani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.